Tukiishi vizuri sana kati ya Katemi Empire na timu nzima au na field hii ya habari, na unafahamu pia ndio field ambayo mimi imenijenga, yani vitu vyangu vingi ambavyo nafanya, source haswa ya mimi kuwa hivi ambavyo nilivyo sasa hivi ni hii field ambayo inanisupport mimi, na kila siku huwa napenda kurudia ili eneo kwa sababu ndilo eneo linalobadilisha maisha ya vijana wengi sana. Hakuna kijana ambaye anaweza akafikia mafanikio ambayo wamefikia watu wengi duniani. Yani hata kama ukimwangalia Diamond, ukimwangalia Kiba, ukimwangalia Harmonize, ukimwangalia Marioo, ukimwangalia Professor J na Dully Sykes na kila msanii mkubwa, hakuna msanii ambaye aliweza kujitangaza bila kutumia vyombo vya habari. Kwa hiyo nishukuru sana na niwashukuru sana ndugu zangu. Na leo timu nzima umeiona. Last time tulikuwa tuko na Twisco kama ambavyo unavyomuona hapa, na tulimfanyia pia introduction, ilikuwa ni eneo hili hili chini, floor ya chini hapo, na tukakwambia kwamba tuna kijana kutoka Morogoro anaitwa The Dream Doa. Mi unamuita Doa. Unajua kuna zile sarafu za zamani sana zile za Wajerumani zile rupia, sarafu ambayo price yake huwa haina huwezi ukasema rupia inauzwa shilingi ngapi, ni mtakavyo bageni kwenye meza. Ndivyo ambavyo mimi ninavyomuona huyu kijana kutokea Morogoro, The Dream of Africa, DOA au Doa. Tunamuintroduce kwa mara ya kwanza leo kwenye ulimwengu wa sanaa au kwenye ulimwengu wa burudani duniani kote. Na huyu ndiyo msanii ambaye mimi naweza nikasema, unajua kuna watu unajuana nao kabla ya kukutana nao. Hao tunafanya nao kazi wengi sana. Fulani nilikuwa najuana naye, tumekutana naye kwenye vilingi au kwenye show mbalimbali. Lakini huyu ni artist ambaye tumeletewa, yani nimeambiwa JR msikilize huyu, alafu nikaona ni mtu ana potential sana ndani yake. Leo pia anatupatia performance fupi ambayo mtaiona pia ndugu zangu waandishi wa habari. Ana kazi yake mpya inaitwa Hola. Utaitazama, utaisikiliza pia hapa, na kila ambaye yuko nyumbani najua taarifa inamfikia. Vyombo vilivyopo hapa ni vyombo vikubwa sana Tanzania na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tumpe pia wasa azungumze kidogo kwa niaba ya management, maana namuona meneja Kera anazunguka zake na laptop kule, inawezekana mambo ni mengi. Pole. Karibu sana mdogo wangu, leo siku yako.
Yeah, bro.
Jimwae mwae.
Yeah.
Jimwae mwae.
Jiachilie.
Sema na waandishi wa habari.
Habari za saizi ndugu zangu. Natumaini mko poa. Mimi ningependa kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo amesababisha mpaka leo hii tuko hapa. Pia ningependa kumshukuru meneja wangu JR, msanii mwenzangu, kwa kila hatua tumekuwa tukiwa wote. Bila kumsahau Big Boss Katemi, Katemi the Boss. Yeye ndio amenifanya mimi leo hii niko hapa na nimepata wasaa kuzungumza na nyie. Mimi kwa majina kamili naitwa Abdalla Daudi. Mimi ni mzaliwa wa Singida Manyoni, lakini nimekulia na nimeanza harakati zangu za muziki Morogoro. Unaona, kabla sijakutana na management nilikuwa nafanya muziki peke yangu, nilikuwa nafanya muziki kwa support ya ndugu yangu hapa Kesh Mitindo. Yeye huyu ndo alikuwa ananisupport sana, ni mtu muhimu sana katika muziki wangu. Huyu ndo amefanya mimi nikakutana na management, akanikutanisha, akanisikiliza, akanielewa. Ilikuwa sio rahisi mimi mpaka kufika hapa. Kuna vitu vingi sana nimepitia, vikwazo vingi na bado naendelea kuvipitia kutokana na maisha ni milima na mabonde, au sio? Yeah, katika harakati zetu sisi vijana tunaotafuta, kwa sababu sisi vijana huu muziki tunauchukulia kama ajira. Nafanya napambana kwa juhudi, lakini nategemea zaidi support kutoka kwa watu kama nyie, wadau tofauti tofauti na mashabiki, kwamba nyie mnatusambazia, mnaeneza jambo kwa ukubwa zaidi. Unaona bwana, kuna watu wako mbali huko hawajui nini kinaendelea, lakini mnapokuwa nyie jambo mmelishika kwa uzuri, linawafikia kiurahisi. Kwanza nawashukuru sana. Yeah. Mwisho kabisa kumalizia kwa upande wangu, naomba niwashukuru sana wazazi wangu. Nimshukuru zaidi na zaidi, shukrani zangu za dhati na za kipekee bosi wangu Katemi the Boss pote alipo bana, nashukuru sana.
Niliwaambia jamani, mimi
Social media zake hata kwenye muziki nilianza kujigundua kama naimba, ilikuwa ni muda mrefu sana. Wakati toka niko shule ya msingi, nafikiri nilikuwa naanza kupenda muziki na nikawa naimba imba nikiwa kama kwenye darasa la 3 hivi, nilikuwa kama na miaka kwenye miaka 9 hivi. Kwa Sababu pale mtaa nilikuwa naishi huko Morogoro kulikuwa kuna wasanii wakubwa ambao wanafanya kwa kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na wameniinspire wao kwamba nilikuwa naona wanavyofanya movement zao za usanii na nini. Unajua ukiwa bado mdogo kuna vitu vingi mtu mwingine anaweza kawa anachagua kwamba mimi nataka niende huku, mwingine anataka kwenda huku. Yeah.
Kabla kuendelea swali la pili, hujataja wasanii gani wamekuinspire pengine umewataja?
Ambao wamenifanya hasa nikaingia kwenye game kwanza kutamani muziki zaidi, nisiwe muongo. Nikiwa muongo nitakuwa nadanganya sababu kuna watu ambao mimi wameniinspire zaidi. Ukimzungumzia mtu ambaye nilikuwa nampenda zaidi kutoka moyoni ni Alikiba. Yaani yule ni kama team basi ndio nimeshachagua timu yangu, siwezi kuhama tena. Umeona bwana? Lakini kuna watu baadaye wakawa wanatokea, kuna Diamond. Umeona? Diamond pia nilikuwa nampenda mpaka sasa hivi napenda kitu anachokifanya. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, ni mtu ambaye namsikiliza sana pia. Lakini ukizungumza watu ambao wameniinspire mimi kwenye game ni kama huyo nilikutajia Alikiba, kwa sababu nilikuwa napenda muziki wake. Na sasa hivi hapa kuna mtu mwingine amejitokeza ambaye napenda lifestyle yake, napenda muziki wake. Yaani napenda sana kufanya kama anachokifanya yeye, japokuwa siwezi kumuiga. Harmonize, Konde Boy. Yeah. Lakini huwa nasikiza muziki mingi tofauti tofauti. Yeah.
Swali lingine?
Burna Boy.
Maswali ambayo tuliuliza mengine hapa.
Naam.
Swali lingine.
Aina gani ya muziki unafanya?
Okay. Aina ya muziki ambao mimi naufanya. Mimi nafanya Afropop, nafanya Bongo Flava, yani R&B. Ni muziki, ila muziki ambao naufanya sana sana ni Afropop. Kwenye muziki nafanya naye. Hata pia huyu Twisco ni mmoja wapo ambaye natamani kufanya naye kazi, na kuna kazi ambayo tumeshaanza kuziandaa kwamba tunaweza tukafanya kwa pamoja mimi na yeye.
Okay.
Yeah, ila mabro wengi natamani kufanya nao kazi, kaka zangu, dada zangu. Yeah.
Mm.
Tuintroduce ngoma yetu.
Wimbo wangu wa leo, wimbo wangu ndio wimbo wangu wa kwanza katika historia ya muziki. Wimbo producer ni Genius X66, msanii anaitwa The Dream, The Dream of Africa. Huu ni wimbo wangu wa kwanza, ni wimbo ambao watu wakiusikiliza na imani hawawezi yani lazima uweke repeat, lazima uweke repeat kwa jinsi wimbo ulivyokuwa. Sio kama nausifia, ila natamani watu wakiusikia wao ndio watajua wimbo una kitu gani. Wimbo unaitwa Hola. Yeah. Wimbo uko na video, director ameshoot Elvis. Yeah.
Okay, unaachiwa lini labda au tayari uko kwenye platform tofauti tofauti?
Kwenye platform bado sijapandisha, hajapanda. Ila baada ya hapa tunapomaliza tu hapa wimbo utakuwa kwenye platform zote.
Okay. Okay. Unapatikana vipi kwenye hizo platform pia? Social network yako iko vipi?
Social network natumia Instagram natumia The Dream of Africa. Facebook ukiandika tu The Dream kawaida unanipata. Pia Twitter pia na kadhalika hivyo.
Okay.
Yeah.
Na nyimbo zinauploadiwa wapi? Kazi zako?
Kazi zangu kwa sasa hivi zinapatikana Boomplay. Zitakuwa zinapatikana Boomplay, Audiomack.
Ngoja nimsaidie kwa sababu ile kidogo limekaa kimanagement, masuala ya hela haya bwana.
Okay. Management ndio.
Anaanza kaniangalia nikashajua kabisa kwamba mzigo sio wangu.
Jambo lako.
Haiwezekani nianze kuzungumza mambo. Sasa hivi bwana kuna kitu kimoja kipo kwenye kusambaza muziki bwana. Hawa jamaa hawa wameshaingia Bongo, lakini kuna mawakala wao. Yaani hata Deezer wapo, lakini kuna watu ambao ukikutana nao unapata access ya kupata account katika hayo maeneo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunazungumza na hao mawakala. Yaani tunakuwa tuna zamani alianza MX Carter akawa ni mtu ambaye anadili na watu wa ngoma na maeneo mengine mengine duniani. Lakini siku hizi imekuwa rahisi sana. Yaani nikija mimi kwa mfano labda na dola 15 20, naweza nikapata channel ambayo itanipa access ya kupandisha ngoma za msanii wangu kwa mwaka mzima. Then baada ya mwaka na renew hiyo channel. Kwa hiyo zipo ni dunia nzima. Tunafanya dunia nzima, tunasambaza muziki wa kila artist wetu.